Kutoka kule mkoani Tabora ambako watu watano wamekufa papo hapo na wengine kadhaa kujeruhiwa baada ya basi la kampuni ya Don't Worry kugonga treni ya mizigo katika makutano ya reli na barabara kuu katika eneo la Malolo nje kidogo ya mji wa Tabora. Ajali hiyo imetokea majira ya saa 8 mchana wakati basi hilo lilipokuwa likipita katika makutano ya barabara kuu ya Tabora Kigoma na njia ya treni kati ya Tabora na Kigoma. Mwandishi wetu Nico Mwaibale ameandaa taarifa ifuatayo kutoka Tabora.
Walioshuhudia ajali hiyo wanasema dereva basi hilo Kaonjo Idi alipoona treni ya mizigo imekaribia karibu na kivuko alijaribu kulielekeza basi upande wa kushoto, lakini kutokana na mwendo kasi aliokuwa nao basi likapinduka na kulala katika njia ya treni na treni kulipitia.
Hii basi wakati nakuja ilikuwa inataka kukatisha reli, lakini sasa palikuwa pana gusi ambalo lilikuwa linakuja limetoka magharibi kwenda mjini. Kwa hiyo huyu mwenye basi akaona akikatisha barabara ataleta ajali kubwa zaidi, ikabidi akatishe gari kwa ajili ya kukwepa hiyo treni.
Dereva alivyoona treni akashindwa hata kuzuia hata kubonyeza breki.
Kaimu kamanda wa polisi wa mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi Juma Bwire amesema basi hilo lilikuwa linatoka Tabora kwenda Ufuruma wilayani Uyui.
Basi namba T 568 ABP aina ya Nissan, na dereva amejulikana kama Kaonjo Idi, miaka 34. Baada ya tukio amekimbia huyo dereva. Gari hili limegongana na treni ya mizigo namba Y 420, injini namba ni F902, ikitokea Kigoma kuja Tabora. Na ile basi lilikuwa linatoka Tabora kwenda Ufuruma. Mpaka sasa hivi tuko kwenye eneo la tukio, tuna maiti nne. Wa kiume ni watatu, wa kike mmoja.
Mkuu wa wilaya ya Tabora Suleiman Kumchaya amesema moja sababu kubwa ajali hiyo ni kutokuwepo kwa alama za tahadhari katika vivuko vya treni.
Tunachowaomba wenzetu wa shirika la reli warudishe alama zote zinazoonyesha tahadhari kabla ya kufika katika maeneo haya, ili watu wa magari waanze kuwa na tahadhari wanapokatisha reli zetu hizi. Kwa upande wa magari, nawaomba wawe makini sana wanapokatisha reli hizi, lakini na magari yao yawe imara.
Kufuatia malalamiko ya wananchi na uongozi wa serikali ya wilaya pamoja na mkoa wa Tabora kwamba kumekuwa hakuna alama hapa, ndio maana ajali zinatokea. Wafanyakazi wa shirika la reli Tanzania wamefika eneo hili na kueleza kwamba hapana, alama zipo isipokuwa ni uzembe wa madereva.
Madereva wetu wa vyombo vya moto barabarani wanatakiwa wawe makini, hasa wanapovuka kwenye vivuko vya reli. Alama kwenye vivuko vya reli kote zipo, na sheria ni kwamba hii ni njia kuu. Yeye kule tunajua kwamba yeye anatoka kwenye njia ndogo, anatakiwa asimame, ajiridhishe.
Kutoka hapa katika eneo hili la ajali, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.